Mashabiki wengi wamekuwa wanahamasika kwenda viwanjani kwa sababu ya kazi ambayo inafanywa na maafisa habari.
Lakini namna alivyokuwa anaoperate Haji Manara sio namna ambavyo wanaoperate wengi wa sasa hivi. Ahmed Ally amekuwa yuko vizuri sana kwenye hilo. Kwa mfano timu ikishapotezwa wanakuja bana, wana Simba tulieni.
Kwa mfano Yanga kafungwa au Simba kafungwa, mshabiki atanungunika kwamba tumefungwa, ila ngoja tumsikie afisa habari wetu atasemaje.
Nishai kukimbia. Kuna mechi moja tulifungwa na Azam 4 kwetu KMC Complex. Baada ya mechi washamani waandishi habari hawajaniona. Nilikula nyoya sha. Hakuniona. Nilikuwa nimejitamba before. Hapa kwetu KMC Complex hatoki mtu. Alafu ushakula 4 unawaambia nini wale watu? Nikaenda kwenye daladala kule nikaacha na usafiri wangu misha nikapanda daladala.
Maana ukiangalia soka ya kibongo sasa hivi mpira umekuwa sana, modernization ya clubs kuanzia kwenye upande wa management, ownership. Tumeona mipunga mikubwa watu wanaweka pale kwa ajili ya usajili, wachezaji wanaanza kulipwa hela kubwa, wachezaji wakubwa wanakuja kucheza katika ligi. Lakini ukiangalia kwenye upande pia wa management watu wameweka roles. Zamani timu zetu zilikuwa tunasema ni timu za kitraditional, tunasema ni kama vile za kitamaduni, wazee fulani fulani hivi ndo walikuwa wanashikilia nafasi za uongozi, lakini sasa hivi wameanza kuajiri wataalamu katika idara mbalimbali za klabu, na hiyo of course inamaanisha kama mpira unakuwa. Lakini kuna role ambayo watu wengi wao hawaizungumzii, ambayo ningependa tuizungumzie hapa leo, nayo ni role ya maafisa habari wa klabu. Na ukiangalia kwa mimi ninavyoona, of course tungesema ni summarize kwa neno moja kwamba afisa habari wa klabu kazi yake kubwa ni nini, ukitoa kwenye kutoa habari kwenye vyombo vya habari kwa kwenda kwa mashabiki, lakini ni role zaidi ya mpya wanaocheza ni katika kulink ama kuunganisha kati ya klabu na mashabiki, sio kwa wanakuwa wao wapo pale katikati. Lakini kabla hatujakwenda mbali zaidi, mnaonaje role ya maafisa habari wa vilabu katika kukuza soka la Tanzania? Kwanza na Khalid.
Kwanza nakubaliana na wewe kwamba mpira wetu kwa namna moja au nyingine umepiga hatua kubwa sana. Sasa ukilinganisha labda mwaka 2000 huwezi compare na mwaka 2020, 2021 hadi sasa hivi 2025. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika na kitu ambacho kilikuwa kimeboost kwa namna moja ilikuwa ni uwekezaji. Lakini baada ya watu kuwekeza kwenye mpira, tumeanza kuona sasa vitu tofauti tofauti vinaongezeka kwenye timu. Zamani hizi timu zilikuwa zina maafisa habari, lakini jina lilikuwa liko tofauti. Walikuwa ni uenezi wa vilabu. Yaani wale watu ambao kazi yao ni kueneza zile habari za club. Sasa baadaye hizi timu mara nyingi zimetoka zinakwenda kwenye muundo wa kampuni. Sasa kama ni muundo wa kampuni, maana yake utahitaji uwe na department, kwa maana ya idara. Moja ya idara ambayo imekuja kwenye timu ambayo ni idara nyeti ni idara ya habari. Na idara ya habari ndio kiunganishi kama ulivyosema kati ya mashabiki na wachezaji, lakini pia mashabiki na management ya timu. Mchango wa wanahabari au maafisa habari kwenye ligi umekuwa mkubwa sana kiasi cha kwamba sasa hivi mashabiki wengi wamekuwa wanahamasika kwenda viwanjani kwa sababu ya kazi ambayo inafanywa na maafisa habari. Kwa hiyo nadhani the way siku zinavyozidi kwenda, hata hii nafasi ya maafisa habari kwenye vilabu vingi itakuwa ni moja ya nafasi nyeti na nafasi ambayo watu wengi watakuwa wanawish kuifanya.
Sawa, Stone, role ya maafisa habari kwenye club.
Of course ukiwa ni mfuatiliaji wa ligi ya Tanzania bara, hauwezi kukataa kwamba kuna role kubwa ambayo inafanywa na maafisa habari tofauti na miaka 6-7 nyuma, kwa maana ya kwamba the link up ambao wanaifanya ku engage mashabiki pamoja na mchezo wenyewe unakuonyesha kabisa wao wamekuwa ni chachu mojawapo ya kufanya mchezo huu wa mpira uzidi kupendwa zaidi. Ukichukulia mfano, kuna watu wanaweza wakawa wajui hata hao wachezaji wa Yanga hususani wa kigeni, hata wa ndani tu, lakini wanawajua zaidi hawa maafisa wetu wa habari hususani wa sasa, kwa sababu wale wa zamani ukiachana mbali na teknolojia iliyokuwepo zamani, wale walikuwa wanasikika tu hawafahamiki. Na kwa mchango pia wa teknolojia na hizi broadcasting wanaonekana sana na wanakuwa advertised sana kiasi kwamba watu wanafurahishwa zaidi kujiengage kwenye huu mchezo kwa sababu ya mambo ambayo yanafanywa nje ya uwanja na hawa maafisa habari.
Ya kwa hamasa ina maana imekuwa kubwa sana, sio?
Ya, yani wana mchango mkubwa kwenye mpira kwa upande wa hamasa, na ndio maana ukiangalia hizi timu zetu kwenye mechi ambazo ni kubwa, ukiachana na hizi mechi za kawaida, mechi kubwa imekuwa kama utamaduni kuiendea hiyo mechi kwa kufanya hamasa, na hamasa huwa inaongozwa na hawa watu wa habari.
Maafisa habari.
Yeah.
Ya, ndio maana ukiangalia kwa mfano kuna misemo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, mara duo dai na nini, si ubayaubwela, vitu kama hivyo vyote, maafisa habari ndio wamekuwa kama vile ndio chachu ya kuvianzisha. Anyway, ukiambiwa utaje jina moja, mtu mmoja ambaye anaweza kawa ndo source ya kutambulika kwa maafisa habari na role yao kuongezeka sana, na kwa hiyo maua yake tumpe, anaweza kawa ni mtu gani?
Nadhani kuna maafisa habari wengi wamefanya kazi vizuri. Nikianza kuwataja hapa kina Masau Bwire, kuna Kifaru Tobias wa Mtibwa Sugar. Lakini for me nadhani mabadiliko makubwa ya uafisa habari yalianza kukua baada ya Haji Manara kuingia kwenye industry. Kwa namna moja au nyingine Haji Manara amekwenda kuboost na kuipa value hii nafasi ya maafisa habari. Hata na mimi ukiniambia leo nani anaweza akawa role model wako kwenye hii kazi, naweza nikwambia Haji ni moja ya watu ambao wamechangia mimi kutamani kufanya hii kazi, na hata nilipoipata nafasi ya kufanya nikawa na wish kufanya kama vile ambavyo Haji amefanya na alikuwa anafanya. Kwangu mimi Haji amefanya vizuri sana, lakini pia sasa kuna hii generation ambayo imekuja ambayo sasa hivi ndio inafanya kazi. Simba wako na Ahmed Ally, Yanga wako na Ally Kamwe, Azam wako na Hashim Ibwe, lakini pia Zaka za Kazi, Singida Black Stars wako na Masanza, Ken Gold wako na Moses, wako na Mose, ukienda Pamba yuko Moze. Kuna maafisa habari wengi ambao ni marafiki zangu ambao tunafanya kazi kwa ushirikiano.
Lakini sasa unakurudisha nyuma kidogo, umesema kwamba Haji Manara ndo kama amekuinspire. Of course labda ukiangalia amekuinspire vijana wengi. Maua yake tumpatie, sio?
Of course, ana deserve
Lakini ukiangalia namna ambavyo Haji Manara alikuwa ana operate, ni mtu fulani ambaye ana warali kwanza waandishi wa habari, hata kwenye press zake unakuwa watu wengi wanakuwa na hamna, yani kwenda kutaka kumuona. Na of course alianzisha sio tu afisa habari unakuwa tu uko associated na club, lakini pia mambo ya endorsement deals kwenye mambo mengi alikuwa amefanya. Lakini namna alivyokuwa ana operate Haji Manara sio namna ambavyo wana operate wengi wa sasa hivi. Ni kama vile kuna twist kidogo imefanyika kwa tofauti. Labda unaweza kuzungumzaje kuna tofauti ya namna ambavyo Haji Manara alikuwa ana operate na maafisa habari wa sasa hivi ambao kuna wengine wamemreplace kama vile akina Ally Kamwe, umeona, pamoja na wengine, lakini tofauti kubwa hasa ni nini?
Na unajua, nimemtaja Haji Manara. Kwa nini nimemtaja? Nimemtaja kwa sababu alikuja kuipa thamani hii nafasi. Mwanzo inawezekana hii nafasi ilikuwepo, watu walikuwa wanafanya kazi ya maafisa habari, au kina Masau Bwire walikuwa wanafanya before Haji Manara, si ndio? Kina Tobias Kifaru walikuwepo before Haji Manara, lakini namna ambavyo walikuwa wanapewa thamani ni tofauti na baada ya Haji kuingia. Baada ya Haji kuingia kwenye industry kama afisa habari, thamani ya idara ya habari hasa ikiongozwa na mtu wa juu, maana top wa idara ya habari ni afisa habari. Baada ya kuingia kama afisa habari, sasa tukaanza kuona ile thamani ya hiyo position, na tangu ameingia tumeanza kuona kumekuwa kuna hizo transformation, teams zinaingiza watu wengine kama maafisa habari, lakini still Haji Manara amefanya vizuri sana kwa nafasi yake. Vijana sasa hivi tumekuja vingine kwa maana ya kuswitch, kwa sababu tunaangalia demand ya walaji wetu, nini wanakitaka. Sawa, eh? Tumegundua football, yani mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unawafanya watu wawe na furaha sana. Ni mchezo ambao baba na mama wanaweza wakawa huyu timu nyingine na huyu timu nyingine, watagombana kipindi mechi inaendelea, lakini baada ya mechi kuisha mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo mchezo wa mpira unaiunganisha dunia. Kwa hiyo Maafisa habari ambao wamekuja sasa hivi wamejaribu kuswitch na kuanza kutengeneza njia ya kutaniana. Yani kuna namna ambavyo yani KMC anapoenda kwenda kucheza na Pamba, kuna ile mechi ambayo inaanza kwenye mitandao ya kijamii labda kati ya afisa habari wa Pamba na afisa habari wa KMC.
Kwa mfano nimeona juzi kwa mfano kipindi Simba kipindi Yanga wanaenda kucheza na Al Hilal. Alafu Simba walikuwa wanaenda kucheza na Faxien, sio? Airport pale walikutana Ali Kamwe na nanili na Ahmed Ally.
Na Ahmed,
Kwa hiyo ilikuwa kama vile mechi imeanzia airport vile.
Of course.
Yani kwanza alafu vile vitu kama vile sio wanapanga au kwamba ilitokea tu by coincidence, sababu
Na mara nyingi huwa ndio inakuwa hivyo. Ilitokea tu. Kwa mfano mimi mechi yetu ya pili kwenye mzunguko wa kwanza nilienda kucheza Singida dhidi ya Singida Black Stars. Afisa habari wa Singida mimi ni rafiki yangu afu ni mtani wangu sana, ni mtu ambaye haipiti siku bila kutaniana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo punde nilipofika tu Singida, mashabiki walikuja, walivyoniona wakaniambia, "Chukuchuku, bwana umekuja, Masanza huyo hapa." Kwa mechi ikaanza kucheza jukwaani na baadaye ikaenda kucheza ndani ya pitch. Walitufunga 2-1, lakini mechi ilikuwa nzuri. Na pia hata wachezaji tumekuwa tunawaboost sana. Kwa namna gani? Mimi kuna kipindi naambiaga wachezaji wangu, yani kuna mechi tukipoteza mimi nateseka zaidi, hasa ikiwa dhidi ya Singida Black Stars, kwa sababu afisa habari wao ananitania sana. Same to Masanza akiwa na timu yake, akiwa na wachezaji wake, huwa anawaambia hayo maneno. Kwa namna moja au nyingine inaboost sana mechi kuwa na mvuto.
Lakini kwa mfano kama ile mechi ule upinzani ulishaanzia kabisa airport na kuendelea. Kwa mfano after match ukiangalia kwa mfano kuna posti fulani ambao maafisa habari huwa wanapost labda pengine kwenye idara zao. Unakuta labda mechi amecheza labda JKT Tanzania labda na Yanga, alafu labda JKT kafungwa 2, unakuta post match JKT wana post wanasema kama sisi tumefungwa 2 msituseme, maana nyinyi wenyewe pia si muona kuna vitu kama hivyo ambavyo position yake
Sasa kuongelea hilo, sehemu nyingine ambayo inaonyesha kwamba afisa habari wa sasa hivi wanafanya kitu tofauti, yani kitu ambacho kinaleta utofauti na hao maafisa habari wa zamani, ni wao wamekuwa more, yani wamekuwa connected more zaidi na digital platform. Yani kama nanili idara ya uafisa habari imeunganishwa, imekuwa karibu sana na kwenye digital platform, na ndio maana hata inafanya hao vijana wengi wamekuwa karibu sana na mchezo wa mpira kwa kivutio cha hizo digital marketing na digital platforms hizo. Na hata hizo utani mwingi tunaupata kwenye digitals.
Yeah, kumekuwa kuna utani fulani, lakini of course unaongeza chachu kidogo kwamba watu wana turn negative environment kuwa positive.
Yeah, sure.
Na ndio maana katika roles za maafisa habari ukiziangalia, of course kuna kuanza kwenye kulali mashabiki wajae uwanjani. Baba tuna takwimu official, lakini unaweza ukakuta kwamba uhudhuriaji kwenye viwanja vya mpira sio tu hapa Dar es Salaam, hata mikoani imeongezeka sana katika miaka karibuni, na moja kati ya sababu ni hii role wanaoplay maafisa habari, sio?
Yeah, sure.
Lakini pia hii mawasiliano ya kila siku, yani mashabiki kila siku wanapata habari kutoka kwenye club, tofauti na zamani, inaweza kapita labda kuna ukimya fulani, labda hususani baada ya kufungwa, kupoteza mechi au kutopata matokeo mazuri. Lakini kuna role kubwa ambayo inaitwa calm the storm, naweza tukasema hivyo. Kwa mfano baada ya kupoteza mechi muhimu, hapo mashabiki wengi sana siku hizi wamekuwa wanapata maneno ya faraja kutoka kwa maafisa habari. Kwa mfano Ahmed Ally amekuwa yuko vizuri sana kwenye hilo. Kwa mfano timu ikishapotezwa wanakuja bana, wana Simba tulieni timu tuna mipango na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vimekuwa, kwa hiyo wanajaribu kidogo kuwapa moyo mashabiki na nini na create ile positive vibe hata katika mazingira ambayo pengine matokeo yalikuwa sio mazuri, sio? Tuangalie tofauti na namna ambavyo maafisa habari wanaoperate kati ya Tanzania na nchi za jirani au pengine hata nchi za nje. Ukiangalia wenzetu maafisa habari wao hawafahamiki kabisa, zaidi ya kuona kwamba labda kuna communication imetoka kwenye website ama kwenye social media, hatuwajui kabisa. Lakini Bongo afisa habari pengine tunaweza tukasema kabisa anaweza kuwa ndio mtu maarufu kuliko watu wote katika club, yani sawa sawa na wachezaji. Kwa sababu mimi kuniuliza kwa mfano jinsi ya mtu anayejulikana sana Simba, unaweza kuta ni Ahmed Ally, na kipindi kile alikuwa Haji Manara yani Ile kwamba mechi imefungwa mtu anaonekana analia na nini vitu kama hivyo, na anaongeza ajiongezea umaarufu zaidi kuliko hata baadhi ya viongozi kwenye klabu.
Nadhani nafasi ya uafisa habari kama nilivyosema awali, hii ni daraja kati ya mashabiki na wachezaji. Na kwa namna moja au nyingine afisa habari ndo anachukuliwa kama icon ya club. Yaani mtu akifikiria kuhusu KMC, akili yake kichwani kwanza anaanza kufikiria Khalid Chukuchuku.
Chukuchuku.
Mtu akitajua Simba direct anafikiria kuhusu Ahmed Ally. Akitajua labda Pamba anamfikiria Moses Williams. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hii nafasi imekuwa ina mchango mzuri sana, na hata timu zikifungwa hawezi kutafuta mchezaji aulizwe hii imekuwaje mmefungwa, yeye lazima atafute afisa habari. Kwa hapo ndo ukubwa wa nafasi ya afisa habari inafanyaje?
Lakini amuoni kwa mfano siku hizi maafisa habari wanapewa mizigo ambao mengine sio yao.
Ndo hapo kuna kitu nilikuwa nataka nijue.
Yeah.
Kwa mfano, kabla ya mechi afisa habari wewe uta coordinate kutoka uongozi kwenda kwa mashabiki na vyombo vya habari kwamba kaseme hichi na hichi na hichi. Sijui kama niko hivyo, ila naamini itakuwa hivyo kwamba wewe unapewa kawasilisha habari hii na hii na hii na hii. Lakini baada ya mechi, hususan mkishapoteza, ile unakuwa huo mzigo unakuwa ni wa kwako mwenyewe, yani wewe utajua cha kuwa kama mashabiki, ama pia uongozi unakudirect kwenye namna ambayo okay, kaongea na mashabiki hichi na hichi.
Hamna chance.
Tena kwa mfano KMC wanakuaga
Hakuna chance ya kukutana na kiongozi tena maana mechi timu kufungwa.
anakuwa kashavurugu.
Mechi imeisha.
KMC wanakuaga wana kipaza sauti chao fulani hivi, baada ya mechi wanaenda ule upande wa mashabiki wao, wanaenda kuongea nao. Sasa sometimes afisa habari pia anaweza kaongea na mashabiki kupitia hicho. Kwa yani unakuwa kwenye situation gani? Uongozi kwanza hauna chance ya kukutana nao, washavurugwa, aidha hawapo, wewe unatakiwa ubebe huo mzigo.
Au labda pia ni waandishi, maana waandishi pia nao baada ya mechi hawamfuati mtu mwingine, yaani wao moja kwa moja tena hata sio kocha kumuuliza bana, kocha leo umekwama wapi, sio hii timu imeshambuliwa vipi, wao straight wanaenda kwa afisa habari, sababu wanajua hapa watapata headline, sio?
Hawamfuati mwenyekiti wa timu, hawamfuati mtu yoyote. Oh? Of course.
Yani positive impact ni kwamba ndio hicho tulikuwa nasema mchango wa maafisa habari, kwamba hata media zinajua content, media zinakuwa zinajua hapa content ipo kwa afisa habari, na hata watu wanasikilizia wasikie afisa habari wetu atasema nini, whether ni Simba whether ni Yanga. Yani ikishafungwa, kwa mfano Yanga kafungwa au Simba kafungwa, mshabiki atanungunika kwamba tumefungwa, ila ngoja tumsikie afisa habari wetu atasemaje.
Atasemaje? Na kuna ugumu huo unatokea. Mfano niwahadisie scenario moja ambayo mimi imenikuta sasa. Last year sisi tulikuwa na mzee wetu anaitwa Awesu Awesu. Sawa eh? Baadaye alihitajika kuuzwa kwenda Simba. Sawa eh? Lakini kuna vitu havikwenda sawa pale kwenye ile deal yake. Kilichotokea mimi nikaambiwa na uongozi, unatakiwa uende ukafanye ukajibu hiki ukiulizwa na media. Mimi Awesu rafiki yangu kweli kweli. Kwa hiyo sasa mimi naenda kusema kama nilivyoambiwa na uongozi niseme. Yeye kule akipokea anasema Khalid ndio kasema. Kwa hiyo unakuta na yeye mwenyewe anakomind, yani hadi Chukuchuku ameamua kunikataa. Kwa hiyo kuna sometimes changamoto zipo, lakini ndio sehemu ya maisha ya kazi.
Yeah.
Lazima ukutane na changamoto.
Lakini sambamba na hilo, kuna changamoto gani ambazo maafisa habari labda pengine mnazipitia? Kwa sababu wewe kama afisa habari wa KMC unayafahamu pia mengi ambayo yanatokea katika vilabu vingine, kwa sababu pengine labda mna community ya maafisa habari, mna channel zenu ambazo mna chat na nini. Kuna changamoto zipi ambazo mnakutana nazo ambazo pengine mnadhani hizo zisingekuwepo mambo yangekuwa mazuri hasa zaidi kuliko yalivyo sasa hivi?
Mimi nadhani kama unafanya kitu na hakina changamoto kabisa, hiyo kitu unachokifanya sio sahihi. Yaani ili ufanye kitu afu useme sasa nafanya kitu kwa usahihi, lazima umeet hizo challenge. Unakutana na changamoto, ukitatua sasa unasema yes, niko kazini. Lakini ukiwa unaenda tu smooth hivi, huwezi kutoboa. Kwa hiyo ziko changamoto ndogo ndogo ambazo tunazibeba. Kuna muda unakuwa una ganzi kweli kweli. Yaani kuna muda wachezaji wanacheza hivi mechi mmepoteza. Unaanza kuambia yani hawajui kwamba mimi mechi ikiisha naenda kuhojiwa pale. Naenda kujibu nini? Kwa mwisho wa siku hizo ndo challenge ndogo ndogo ambazo tumezizoea.
Yeah.
Mwanzo nilivyokuwa nimeanza kazi nilikuwa naona ni ugumu kweli kweli. Nilikuwa naona yani kwa nini tunafungwa mechi? Kumbe bwana kwenye mpira kufungwa mechi ni Ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Wachezaji wakishatoka pale, ikishapigwa filimbi ya mwisho wenyewe hata hawafikiri tena ile mechi. Ila mimi sasa inaanza kunikaa moyoni, kwani tumepoteza hii mechi? Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwa zinanipa wakati mgumu sana. Mfano mwaka jana tulicheza na Yanga, walitufunga 5. Ilikuwa Chamazi. Mimi kutoka Chamazi hadi kwangu inawezekana nilikuwa najisonya mno. Yaani mbona hii kazi ngumu? Yaani kazi si mtoto wangu kule nyumbani nikifika na sababu nimeona KMC imefungwa 5. Kwa kuna ugumu nilikuwa naupata, lakini this time nishazoea, nikajua najua mpira hivyo vitu vinatokea na nishakuwa matured.
Ishai kutokea baada ya mechi ukatamani ujifiche waandishi wasikuone? Yaani ujichimbie chini ya ardhi.
Nishai kukimbia. Nishai kukimbia. Kuna mechi moja tulifungwa na Azam 4 kwetu KMC Complex. Baada ya mechi waandishi habari hawajaniona. Nilikula nyoya sha. Hakuniona. Kwa sababu nilikuwa nimejitamba before. Hapa kwetu KMC Complex hatoki mtu. Alafu ushakula 4 unawaambia nini wale watu? Nikaenda kwenye daladala kule nikaacha na usafiri wangu misha nikapanda daladala.
Kwa mfano, tunaona hizi kazi za uafisa habari ni kama kazi zingine. Mtu anaweza akaachishwa, akaja mwingine, akaachishwa, akaja mwingine. Ni vitu gani ambavyo unahisi vinaweza vikamuondoa mtu sehemu ya hiyo ya nafasi ya uafisa habari, afu na wewe kama ndo replacement yake unaweza ukaifanya bora zaidi, au maafisa, au tuseme simply ni kwamba unahisi kwa scenarios ambazo za watu ambao washaachishwa hii ngazi ya uafisa habari, wengi wanakosea wapi sana?
Kwanza kitu ambacho nafurahia, 90% ya maafisa habari ambao walikuwa kwenye timu wengi wamefanya kazi kwa muda mrefu, si chini ya miaka 3 au 4. Maanake timu kama itaamua kukuondoa, maanake labda wanahitaji new test. Lakini kitu ambacho kinaweza kumuondoa mtu kwenye kazi, hizi taasisi zina, kila taasisi na tunasema maadili yake. Kwa mfano mimi nafanya kazi kwenye taasisi ya serikali, kwa hiyo automatically kile ambacho nitakiongea kinatakiwa kiendane na maadili ya serikali. Mtu anayefanya kazi Yanga, yeye anafanya kazi kwenye taasisi ya wanachama. Kwa pia kuna namna ambavyo anaweza communicate na hiyo nature ya taasisi yake. Ukienda Coastal Union pia ni taasisi ya wanachama. Kwa mtu anaweza communicate kupitia nature ile taasisi yake. Sasa ukienda kinyume na asili ya taasisi yako, ukiondolea, basi hauna wa kumlaumu, kwa sababu before hujaanza kazi lazima watakwambia hii taasisi yetu sisi utatakiwa uwe na mipaka, ukifika hapa itoshe, usiongee zaidi ya hapa. Kwa hiyo mimi for me kwenye taasisi yangu nilikuwa napambana kufanya vile ambavyo naona taasisi yangu inatakiwa ifanye.
Yeah. Future ya hii tasnia ya habari katika michezo unaionaje? Tumezungumza tulikotoka na tuliko sasa hivi. Unadhani tunaelekea wapi? Unaona kwamba role ikiongezeka zaidi ama ikibadilika ama ikipunguzwa zaidi?
Siku zinavyokwenda, kila kukicha, heshima na nafasi ya uafisa habari imekuwa inaongezeka thamani kila siku. Thamani inaongezeka, thamani inaanza kuongezeka kwa maana ya ukubwa wa idara, lakini pia in term of finance, mizigo pia inapatikana, familia zinakula, zinaenda shule na maisha yanaenda.
Inaongezeka.
Sasa hivi timu zote za ligi kuu zina maafisa habari.
Absolutely.
Utofauti tu ni kwamba majina ndo.
Ya, nadhani pia ni requirement ya TFF, sio?
Ya kanuni ya bodi ya ligi.
Kwamba na bodi ya ligi pia lazima uwe na
Lazima kuwe kuna mtu mmoja ambaye ndo anafanya communication ya club.
yeah.
Alafu watu wanajua kuwa afisa habari si tu kwenda kwa mashabiki kujibu hichi na hichi na hichi na hichi. Kuna vitu vingi ambavyo viko ndani ya idara unatakiwa uvifanye. Kwa mfano kuandaa press release ya club. Kwa mfano mmemwachisha kocha kazi, mchezaji amevunjiwa mkataba, sijui nini, zile press release ni kazi inayofanywa na afisa habari. Lakini ukiacha press release, kuandaa press conference, labda kuna mkutano wa waandishi wa habari, mnataka kumtambulisha labda kocha au mtu mwingine kwenye taasisi.
Kazi ya kuandaa ile press conference ni kazi ya afisa habari. Kwa kuna majukumu mengi sana yanaendelea ndani ya taasisi ambayo watu hawajui kama ni sehemu ya
Ambayo ndo ya msingi zaidi kuliko haya ya kuja nje kwa
kuliko hiki ambacho sisi hiki ambacho watu wamezoea kukiona.
Hizi za hamasa hamasa. Ndio maana tulizungumzia sehemu ya kwamba daily communications, mawasiliano yale ya kila siku kati ya klabu na mashabiki na vyombo vya habari.
Yes.
Mwisho kabisa mzee, haujioni au hautamani siku moja, of course nafahamu unafanya vizuri na nini, lakini hautamani kujiona siku moja ukiwa katika club labda kwa mfano kama Yanga ama Simba? Hilo nimekuchokoza kidogo lakini.
Mimi before kuwa KMC, it was my dream kufanya kazi KMC. Ili haikuwa attempt ya mwaka mmoja. Ilikuwa ni attempt ya miaka 6 iliyopita. Nilikuwa na wish kufanya kazi KMC. Sasa after kufanya kazi KMC, kuhusu future mimi sifahamu kuhusu my future. Lakini naamini Mungu anaweza akawa anajua wapi sehemu sahihi ambayo naweza nikaenda. Lakini for me kwa sasa KMC ni sehemu ambayo nina furaha zaidi.
Yeah. Okay, hongera sana mzee. Kuna lolote lingine unataka kuzungumza labda?
Nashukuru sana. Kwanza nimefurahi kuungana na hii podcast yenu. Nimekuwa nimeenjoy. Maswali yamekuwa mazuri na nadhani next time nitarejea tena.
Karibu sana mzee.
Nashukuru sana.
Poa.